Gachuma hapa Mara mmefunika. Na hata ukiwa unaongea Mara lazima uwe mkakamavu, maana unaingia Mara tu unaambiwa sasa umeingia mkoa wa Mara, be strong. Hata sauti zinazotoka huku kwa kweli ni strong. Hongereni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nataka niwakumbushe tu, kinachotukutanisha hapa ni Chama cha Mapinduzi. Sasa nawauliza, CCM raha sio raha? Sasa kama CCM raha, lazima tuzingatie yafuatayo. Hakuna chochote kitawezekana kama hatutakuwa wamoja na upendo na mshikamano. Yote haya yatafutika. Lakini la pili, lazima tufate miongozo, kanuni, katiba. Na la tatu ni lazima tuzingatie kwamba maslahi ya chama ndiyo yawe mbele, sio maslahi binafsi. Tukiweka maslahi binafsi, kila mmoja akaanza kuvutia kwake, kila mmoja ana tumbo, atavutia kwenye tumbo lake, mambo yataharibika na hairuhusiwi, na tuache mara moja. La tatu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, sio tu wa mbunge, kule juu hatusemi, kule hapana shida, mbunge na diwani, hiki chama chetu sote tusichafuane. Mkianza kuchafuana, bahati mbaya au nzuri, yule mtu mliokuwa mnamchafua akashinda kura za maoni, akapendekezwa, itakuwa kazi kumsafisha. Uongo kweli? Hapa mkoa wa Mara mmepata heshima. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Comrade Steven Wasira, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Patrick Chande na Mzee Gachuma ni watu wanaheshimika sana. Hawa ni masini ya kule. Mpaka kuona mtu amekuwa makamu mwenyekiti, sifa zake zinatosha. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka angalizo kwamba tuwape heshima hawa, wamepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais. Ni jukumu letu kurudisha hiyo heshima, tusiwavue nguo, kuleta ushindi wa kishindo hapa Mara. CCM oye! Na hilo mimi sina shaka nalo. Tunalo jeshi la wanawake, wanawake jeshi kubwa, lakini tunao vijana. Vijana, adui apigwe. Tunazima zote, tunawasha. Naitwa Jamali Christopher Mwita, mneki wa kutoka mkoa wa Mwanza. Shukrani sana.
Hapa kuna tatizo, limalizeni. Ndiyo maana ya kuwa na chama kinachofanya nini? Kinachotawala. Sasa Chadema itamwagiza mkuu wa mkoa, akichoka nao atawakamata, alafu watapata matatizo. Lakini sisi tuna nafasi ya kuagiza dola. Kwa hiyo katika kuendesha kazi yetu ya kuongoza chama, rai yangu mimi na si yangu, ni rai ya chama chenyewe kwamba tuwasikilize watu na tuondoe kero zinazowakabili. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza. Maana tulipounda hiki chama miaka 48 iliyopita, na kwa bahati nzuri wakati wanakiunda na kikao kilichokiunda, na mimi nilikuwa mjumbe tarehe 21 Januari mwaka 1977, mimi nilikuwa katibu wa chama wa mkoa wa Mara, na kwa hiyo nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo nilishiriki katika kuunganisha TANU na Afro Shirazi miaka 48 iliyopita. Tulisema tunataka kuunda chama kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vya kufutilia mbali dhuluma za kila namna. Sasa watu wetu wanapata, wakati mwingine wanadhulumiwa. CCM tumenyamaza, tunasema kidumu kitadumuje na matatizo hammalizi.
Lazima, maana kinadumu kwa sababu ya idhini ya nani? Ya wananchi, si ndio? Na wanasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Sasa wana matatizo na nyinyi mmekaa mnasema kidumu na matatizo yao yanadumu. Ili tujenge uhalali wa sisi kuendelea, lazima tujipe kazi ya kuwasemea watu na kuelewa matatizo yao na kuchukua hatua za kuondoa kero zao. Hiyo ndiyo CCM, Chama cha Mapinduzi. Wengine hawaelewi kwa nini. Wafanyabiashara wako wana matatizo gani? Tunawasaidiaje? Machinga, wale wafanyabiashara ndogo ndogo wana matatizo gani? Tunawasaidiaje? Wachimbaji wadogo wa madini wanahangaika huko, na wakati mwingine walikuwa wanafukuzwa fukuzwa. CCM na yenyewe imenyamaza, wanafukuzwa. CCM lazima iulize kwa nini wanafukuzwa, tunawasaidiaje ili waweze uchimbaji wao uwe wa tija, wapate maisha bora zaidi. Hiyo ndiyo chama cha siasa ambacho kitadumu. Na ukifanya hayo, ukisema kidumu, wale ulioondoa kero zao wanasema kidumu, maana wanajua kisipodumu wao hawadumu. Hiyo ndiyo Chama cha Mapinduzi. Hapana kukaa tu mnabweteka. Nasema lakini matatizo yapo hamuyazungumzi. Unaenda unamkuta mtu ana matatizo makubwa, unamwambia kidumu, anashangaa, unasemaje? Lazima tujihusishe na matatizo ya wananchi. Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza. Nilitaka kwanza nizungumze juu ya chama chenyewe. Tunafanyaje katika kufanya kiwe chama kinachoshughulika kweli na maisha ya watu? Sasa baada ya maelezo hayo, niwaeleze kazi iliyofanywa na mkutano mkuu maalum ambao tulikuwa wajumbe wote tulioko hapa mbele hapa tulikuwa wajumbe. Ule mkutano mkuu ya kuwa ni kuboresha maisha ya nani? Ya watu. Lakini katika kuongoza watu wana matatizo na yanabadilika kila siku. Kero zinabadilika leo, kesho zinakuwepo zingine. Chama cha Mapinduzi na vikao vyake vijishughulishe kusikiliza watu wanasema nini, wana matatizo gani, watu wetu wana matatizo gani. Na sisi tunaendesha dola. Dola pale tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa